Napenda kushukuru Dr. Deusdedith Mwemezi, mkurugenzi wa Jenga Tanzania, ambayo inajihusisha na kilimo cha kuinua mapato ya kufadhili afya. Yeye namshukuru sana kwa kushirikiana vema na wadau wa Marekani waliotupatia vifaa hivi vyenye thamani ya shilingi bilioni 3. Namshukuru yeye na wenzake wameishatajwa, ambao ni Dr. Mganyizi Kairuki na mke wake, na vile vile Dr. Kawa Amos, ambao wametuunganisha na wenzetu wa Marekani kupata vifaa tiba hivi. Kama walivyotaja wengine, wamekumbuka nyumbani Ijukomuka, ambayo ni filosofi iliyoanzishwa na mkuu wetu wa mkoa. Katika shukurani hizo, mkoa wetu wa Kagera upo pembezoni mwa Tanzania, lakini hapo hapo uko katikati ya Afrika Mashariki, na kwa sababu hiyo vifaa tiba hivi havitanufaisha tu wana Kagera, bali pia wananchi wa nchi jirani watakaochunguzwa. Yote yaliyotajwa sitayarudia. Ni kwamba tayari vifaa hivi vimeanza kutumika na kusaidia wengi ambao mbali na ugonjwa walikuwa na ugonjwa wa nauli. Kuna ugonjwa, lakini kuna na ugonjwa wa hofu ya nauli kwenda mbali. Wengine walikuwa na hofu ugonjwa wa matunzo ukiwa mbali, ugonjwa wa gharama za malazi na chakula ukiwa mbali. Sasa hivi tunashukuru Mungu, yote yanatendeka hapa Ndolage. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliohudumiwa wametoa mrejesho mzuri sana. Waliohudumiwa hapa wametokeza mrejesho mzuri sana wa matumaini, na mmoja kwa sababu ya furaha, baada ya kutoka kwenye kile chombo kinachozunguka hivi, kile chombo mliofika mkakiona kinachozunguka hivi, baada ya kutoka walimuuliza, umeionaje hali hii? Akasema, nimetoka mochwari. Akasema kwa furaha, yeye aliona kifaa kile, jina alilokipa, alisema hii ni mochwari. Na mwingine walipomuuliza akasema bali sirekioma, wameleta chuma. Kwa hiyo hizo zote ni hisia, ni mrejesho wa kuonesha kwamba mambo yamekuwa mema na Mungu ameyawezesha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Leo tuko hapa kwa ajili ya kushiriki sherehe za uzinduzi wa huduma muhimu za vipimo kupitia vifaa tiba vya kisasa ambavyo ni CT scan, digital mammography, digital x-ray na digital ultrasound machines, ambavyo kwa ujumla vimegharimu takriban shilingi za Kitanzania bilioni 3.3. Nikupongeze sana Baba Askofu Dr. Kesho Mshahara kwa uwekezaji huu mkubwa katika hospitali yetu ya Ndolage. Sasa hospitali hii itaanza kutoa huduma bora na stahiki za kibingwa kwa wananchi wetu wa mkoa wa Kagera na mikoa ya jirani na hata nchi jirani.
Naishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kujenga mazingira ya kuwa na mahusiano mazuri na mataifa mbalimbali, kwa sababu kutokana na mahusiano hayo ndio hata sisi wengine tunakuwa tunaweza kupata fursa, tunakuwa tuna uwezo wa kwenda sehemu na kusimama na kusema kwamba natoka Tanzania, na watu wakakusikiliza na kutaka kuona nani huyu anayesema anatoka Tanzania. Na kwa kipekee ningependa kushukuru balozi zetu. Kule Marekani tuna balozi mbili. Kuna moja iko Washington DC, nyingine iko New York. Wamekuwa wakituweka vizuri, wakitushirikiana na sisi kwa namna mbalimbali, wakituonyesha fursa zilizokuwepo na wakitukumbusha mara kwa mara kukumbuka tulikotoka. Kuna kitu wizara yetu ya mambo ya nje imekuwa ikizungumza sana, sera ya diplomasia ya uchumi. Mfano wake ndio Kama huu ambao mnauona kwamba tunakwenda kule, tunazungumza na watu, tunajaribu kuona fursa tunavyoweza kufungua milango na kuleta maendeleo nyumbani. Hivi vifaa vyote mlivyoviona, wamezungumza gharama zake, nisingependa kurudia, havijalipiwa kodi hata senti moja, na wala hatukupata shida kuhusiana na swala la kodi. Sasa hicho kitu unaweza usikitambue, lakini punguzo hilo au msamaha huo unafanya iwe rahisi kwa mtu kama mimi sasa kusema kwamba jamani, hela yote mtakayoitoa itatumika tu kununua hivi vifaa, na kuonyesha kwamba sisi na taifa letu liko makini na linahitaji maendeleo kwenye sekta za kimkakati, halitachukua hata senti moja ambayo katika mazingira ya kawaida ilitakiwa kuchukua kama kodi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya kujivunia, na naomba niviseme ili kila Mtanzania ajue kwamba na yeye kachangia kwenye hivi vifaa tulivyokuwa navyo.